Bibi yangu wa Morocco hata nikubalia. Wacha tuingie kwa Spain kidogo. Spain, I know Madeko ulikuwa unataka kuongelea Spain, but pia Wesley alikuwa anataka kuongelea Spain. Spain are making this World Cup look very easy. Spain ni kama wana hii game yao ya last against Austria. Aya, walifanyisha Danso kazi. Danso danced. Hey, Danso alikuwa na siku mrefu. Wako wakaanza kukanyagana mavyema miguu na but of course, Wesley, Spain are contenders. They're out to repeat their knee and they've made their statement, Bidon.
Yeah, for sure. Ukiangalia ile game ya Spain ya kwanza na Cape Verde, tulianza ku question will they make it to the finals ama nini, because Cape Verde venye waleka defense hawakufunga, but sasa after hapo Uruguay wakashinda comfortably, Saudi Arabia pia wakashinda vizuri, but sasa game ya jana Austria, they showed us that they can win. Lamine Yamal alikuwa alicheza. I think alikuwa na a dozen nutmegs against Lima. Hakufunga, yes, but game yake overall alikuwa na impress, and I was also personally impressed by Cucurella. Alicheza game poa sana, and Spain, they have a natural striking instinct in Oyarzabal. He scored some really two good goals. He is a good finisher. I know Spain watasumbua. Wako na next, wako na Portugal. Wow.
Timu
Yeah, it will be one of the biggest games in the tournament.
nyumbani.
Hiyo si big game wewe.
Ndio mwisho wa
Portugal ni timu ya wazee, big game wapi?
Ndio mwisho wa mbuzi.
Mtu wake
I know tactically, if you look at Spain and Portugal, tactics support zitashinda, na niko very sure Spain wata proceed cause huyu coach wa Spain anajua kupanga squad, na pia tumeona pia Portugal wana struggle pia kivyao.
Wesley.
Against Croatia it was a wali win, but it was a fluke win per se. They had favors from, not favor, but lucky calls from the VAR. So game ya Spain, Portugal, wow, looking forward to that game.
And of course, on the 6th, when Spain will be taking on Portugal, Lamine Yamal alipata kitambulisho last year. I'm just using the rules of Kenya. So Lamine Yamal ako na kitambulisho. He'll be turning 19 on the 13th of July. So that's one of the standout players.
Angekuwa Ethiopia. Angekuwa William.
Kama Ethiopia sasa angekuwa bado ako kwa tumbo ya mama. Wesley Klong, of course, the standout player wako pale kwa Spain. Venye umesema sikia Cucurella amekuwa standout, but everybody there, Olmos, the Kina Pedris, the Baenas, that squad is just, and it's just young boys and just young boys.
Yeah, I think Spain, because the midfield is one of the lethal midfields we have in football. We have Rodri, tuko na Pedri, who plays well for Barcelona, then Dani Olmo. The midfield is well stuck up with stars. I think Spain are growing into the team. They started at a low pace, a low gear, but now they are growing into the team and they are finding their rhythm. So there'll be a problem, and they are now in the side of the draw that they are in, they'll face big, big teams. First of all, they'll face Portugal.
Portugal.
Watume go to Dantos nyumbani.
Go to Dantos.
Then also they might face France. So I think Spain is one of the team who can give a problem to France because of their brilliant midfield. The only thing that's lacking with Spain is that on the left side, they have Baena. I think Nico Williams, because of the injuries, is not able to play.
Yeah. Oh, yeah.
And we saw in the Euros how Nico Williams and Yamal were playing on the left and the right-hand side. Ukishika Yamal, Nico Williams anakusumbua pale.
Yule pande ingine.
So now, saizi with Nico Williams being out, the defenders are stacking up on Lamine Yamal. So initially ingekuwa ngumu because ukistack up on Lamine Yamal, kuna Nico Williams pale anakumaliza. But I think Spain are one of the teams to win the World Cup. They're among the top four, and they'll go far.
And yeah.
Now, the coming game with Portugal, that will be a walkover.
Portugal. And of course, Dantos, I know you want to weigh into that. You know, Spain is a team that before Real Madrid signed Cucurella. The entire Spanish team had no Real Madrid player. For the very first time, historically football, Real Madrid walionyesha wenyewe they are a small team. Having players like Oyarzabal, who was supposed to get the man of the match reportedly at that other game, who plays for Real Sociedad. We actually underrate Oyarzabal, but Oyarzabal is a technically gifted 29-year-old Real Sociedad player. Dantos. Hiyo team, eh?
I think this is World Cup, and as a coach anaintend kuchukuanga wale the best of the best, and pia kama wewe ni best but akikuleta anaona ni kama unaweza spoil hao wengine ama unaweza spoil the momentum of the game. I think that's why unapata the coach wa Spain, what he did, he knew that we have that rivalry of from Real Madrid and Barcelona, but Barcelona has best players, so I'll just have to risk it and go with Barcelona players, and the end it become work. And as Kalonzo vile amesema, Spain walianza very slow.
Yeah, pole pole.
Very very slow. I don't know why, but after some times wakaanza kujibuild.
Okay. Again.
And tumeona Spain even in the past World Cups, they normally start like that, but wakishagundua their click, now they go with the flow. And I think right now Spain is one of the teams, vile Kolo amesema, title contenders wa hii World Cup, top 4. Number one akiwa ni Portugal, by the way, just a point of correction.
Uongo.
But I think if you see that team, it's Yamal. Me, I think the game ilicheza mwisho ya Spain, I think my player of that match ilikuwa Cucurella. Hata niliwaambia the guy alijituma sana, and sikuwa naamini this player anachezea Chelsea because Chelsea wamekuwa na waste huyu kijana sana. Hata I think ni poa ametoka ameenda
Ako Real, hata Real Madrid sasa itamwest vibaya sasa.
Yaani West zaidi.
No, Real Madrid actually ilikuwa inaenda kumbuild because anaenda kuona one of the best coaches, that is Mourinho. So I think inaenda kumbuild. But all in all, I think
Atakuwa defensive shauri yenyu, hatakuwa offensive yenye tunamuona saa hii.
Hata kwa zaidi hapa
hata Mourinho anasema, "I wish maplayer wangu wote wenye wako World Cup washindwe, waende holiday, alafu wakuja sawa focus na ligi."
kuja pre-season.
But all in all, I think Spain versus Portugal, they have met before. The last winners walikuwa Portugal, waliwachapa. I think ni cup gani? Last World Cup walikutana, huyo the goat wako we unasema sijui goat wangu alifunga hat-trick na alipatia De Gea, alipatia ma defender wenye walikuwa last time, unanipata, a run for their money, which the guy is 41 years na bado atapatia Spain the run of their money.
Adigi alikuwa anastinka hiyo game. Ai.
And if hata ukiask Yamal, atakuambia Cristiano is one of the best players na atakuambia hata anaogopa kummeet, si kudanganya, ana look upon Cristiano.
Uongo. Uongo.
Unanipata? But all in all, it will be a very interesting match. Even me nangojea match. I don't know who's going to win, but I know the team that is going to win.
You know, you know who's going to win.
Hivyo nasema. But I think Spain have upper hand, kusema tu kweli.
You admit.
Yeah.
They have upper hand because ukiangalia Portugal, again, they have good players, but they don't know how to play together. And hiyo ni kitu pia coach amekama akarealize very late. And that's unapata the last game walicheza na wakashinda Croatia. Coach alirealize very late na akaichange na kile ikawaka. Na yeye unapata vile alitoa Bruno, akatoa Navas. I think Bruno na Navas kucheza pamoja. Nimekuwa nawaambia because those guys are good players, but they think the same, they play the same position.
Vitinha.
Wakiamba mwingine acheze hata sawa ajilete pale. But vile aliingiza Bernardo Silva, uliona game ilichange kabisa na tukaanza kuflow. Vile pia Ronaldo alitoka, tukaanza kuona pia ball zinaenda mbele. So I don't think I think Ronaldo pia as much as ni goat, nimekuwa nasema akiingia dakika ya 70, because that fear of Ronaldo, hata kwa madefender kwa Ronaldo anauom pale mbele pale nje, the fear itself, hata kama atafunga ni noma.
Bas, Roro akitoka ndo.
The same same hiyo fear wako nayo sahi pia ile timu inakutana na Belgium, the fear itself yenye Lukaku akiwa pale ndani akiingizwa, anajua the same time Lukaku anaweza kuja change game. But all in all, my team is Portugal and I support mpaka mwisho, na pia mtastuka sana GOAT akibeba hii World Cup.
Mwisho ni Tuesday. Mwisho ni Monday.
Madheka Portugal ni kama kwa wana TMRA wakienda wakiqualify, wana TMRA wakiqualify.
Mwisho ni Monday.
But looks like now kutana na Spain watasumbua Spain. Portugal.
Hakuna kitu cha kusumbua hapa. Na msishangazwe
Jamaa Mpeketoni.
kuona national team ya Spain ikiwa na Madrid hawana player hata mmoja. Sababu pia hata hapa Kenya si mlishangaa juzi Ben McCarthy, hata FC Leopard ndio mara ya kwanza kukosa player Harambee Stars. So hata tukija, ni kitu, yani
McCarthy ni coach.
ni kitu chengine kidogo sana kulinganisha uwezo wa Portugal na nini sasa na Spain, sababu sisi tangu World Cup ianze tumeona Cucurella kazi yake, tumeona Pedri kazi yake, tumeona kazi nzuri zaidi kwa Yamal, hata amekuwa best player juzi nafikiri kama sijakosea. Tumeona kazi nzuri Kwa nani, kwa Pedri.
Pedri, Oyarzabal.
Hata mwongee juu ya Rodrigo.
Naona Rodrigo, you see.
Oyarzabal.
Lakini pale Portugal, rafiki yangu, ujue wataumwa. Wataumwa kilazima lazima na Mspanyola. Hatujaona Ronaldo vizuri ile tunamjua. Hatujaona huyo Bruno Fernandes akiwa Manchester venye huwa anagawa mipira, hayuko.
Bruno kwanza amepotea.
Hatujaona huyu mwingine anaitwa nani huyu?
Vitinha.
Vitinha.
Vitinha hatujamuona tu. Vile vituko vyake yani hatujaona kitu. Nani huyu Bernardo Silva huyu wa Manchester City amekuwa benchi tu siku zote. Kwa hivyo hii ni kitu rahisi sana. Sababu mimi nasema hivi kwamba ndio mwisho wa mbuzi kutembea mtaani akisumbua.
Ah, Portugal.
Huyo mnamuita the goat.
But
Portugal wako mta.
Temu goat.
acha nikumbushe
Tukiwa Colombia.
Madheka hapa.
Portugal, eh?
Shida ya Portugal, unasema wana ma players, which ndio disagree na wewe.
Kuna players.
They have players.
Wako nao, sijakataa.
They have, ngoja, they have players.
Lakini hawajatuonesha picha yao ile tunajua.
Yes, and that's what unapata hiyo ndio mistake pia coach alifanya. Amerealize very late what I'm supposed to do. And pia kenye unafaa kujua about Portugal even as you speak, wewe ni msome kwa ball sana. If you see team moja inaongelewa sana, everybody, media, social media, wapi, you intend to lose focus kidogo tu, because you will focus more on what people are saying rather than focusing more on playing football. People have been talking so much, not about Ronaldo, about the Portugal team. Hata before group vile zilitoka tu hivi, watu walisema ni aje, Portugal is one of the teams that inaenda kushinda hii World Cup. Walianza kuongelea hivyo. Na everybody akiambiwa guess which team inaenda kushinda World Cup, most of the guys walikuwa wanasema Portugal, but ilikam ika change after game ya kwanza, na ilikam ika affect after game ya kwanza, because ukiangalia fiti mentally ama player lazima ukuwe, first of all as a player lazima ukuwe mentally upright.
Na ni kila wakati.
Wachana story ya social media, na hiyo ni kitu pia ili affect South Africa, because whatever thing tuko tunaongea kwa mtandao ndio ilikuja kwa affect. But wacha nimalize, utasema now, ngoja, unajua nasema hivyo, sisemi hivyo because
Dantos. Dantos nawashwa mimi. Dantos nawashwa. Sababu mimi kusema ule ukweli mimi nakucut off please. Na unisamee.
sawa,
Na unisamee. Umenisamee lakini.
nimekusamea.
Asante sana. Santa Maria mzaa Yesu. Asante sana. Sasa nakwambia hivi. Historically kuhusu football na kuhusu World Cup.
Yes.
Portugal hakuna siku wamebeba World Cup. Na huwa si tishio rafiki yangu, wacha nikwambie ukweli. Kuna timu nne rafiki yangu zimedominate World Cup tena semifinal kila mwaka, ambaye ni Muargentina, Muitaliano hayuko, Mjerumani hayuko na mwingine ni Brazil.
Yes.
Na Spain.
Unaona sasa? Na Spain hiyo nimesikia nani kule Wesley akisema eti akiwhisper eti Spain. Hakuna Spain. Sasa nakwambia nini? Spain kitambo waje wachukue World Cup pale South Africa. Spain walikuwa na players, wamekuwa na maplayer wazuri miaka yote ya maisha yao. Hata kushinda Portugal miaka yote yani Spain. Na sikufichi na Holland pia. Kama wakumbuka kina wakati wa kina Edgar Davids, kama unakumbuka, na kina Kluivert, Netherlands hawajaibeba World Cup.
Nakumbuka.
Spain walikuwa kwenye hiyo kikosi ambacho hawajabeba World Cup. Na ni hawa Spain walikuwa ndani ya hiyo kikosi na Portugal.
Yeah.
Na ni wazuri sana kwa mpira, lakini bahati hawana. Na huwa ni mambo madogo madogo. Unaona hiyo mambo madogo wanakosa World Cup za kitambo kubeba. Ndio unaona sasa yako ndani ya nani? Ya nini?
Lakini Madheko unafaa kujua.
Na mwingine nakukumbusha ni Mwamerika, ni mtu mwingine anaitwa Mexico. Mexico ni wazuri kama vile Spain tu bado. Lakini bahati hawana.
Acha nikwambie, unajua hiyo.
Aya, ngoja ngoja. Wacha tuchukue kwanza ki break. Najua hii conversation ni moto sana. Hawa ngwana wanataka kurudishiana, wasameane.